Kuna mambo mengi zaidi ya kuzungumzia kwenye soka, lakini pia anga la kimichezo. Tuna vitu vingi ambavyo kwa sasa hivi tunaanza kuvizungumzia. Karibu sana ndani ya PMTV ambapo tunaanza kuzungumza namna gani ambavyo hali halisi ilivyo katika ligi ya kandanda hapa nyumbani kwetu Tanzania bara. Makubwa zaidi tutakuja kuyasikia pamoja na Dominick Salamba, miongoni mwa wadau wa soka, wachambuzi wazuri zaidi. Atanipitishia katika yale ambayo mengi tunayojiuliza, lakini kwa nguvu kubwa PMBet ambao sasa hivi mimi hapa nakwambia endelea kubashiri kupitia PMBet ambapo tofauti ni mkubwa zaidi. Nakwambia usijiulize maswali, kiasi kidogo ambacho cha pesa unachomiliki kina uwezo wa kuwa na thamani kubwa kupitia PMBet. Bashiri sasa kupitia promotion ya Super Sport ambapo huko una gari kale na Toyota IST, lakini mkwanja juu ya mkwanja unatoka kwa wale washindi wote ambao wanajishikilia pale katika leaderboard. Bashiri sasa kupitia website yao www.pmbet.co.tz. Mimi naitwa Kaina, utanipata kama _KainaTZ kupitia kurasa yangu ya Instagram. Karibu tumsikilize Dominick Salamba. Lakini pia tunaona kuna wachezaji ambao walikuwa wakiimbwa pengine wakapewa thank you kwa upande wa usajili ambazo zimefanyika dirisha dogo. Tumemwona Fred Michael, lakini pia tumemwona Joseph Guede upande wa Young Africa. Sasa hivi tukiangalia maendeleo yao wamepiga hatua kadhaa toka waanze safari yao wakatumikia ligi kuu ya NBC. Idadi ya magoli 5 sawa wote hawa. Unaiona safari yao kusalia katika vilabu vyao na pengine unakizungumziaje viwango vyao wote kwa hiyo?
Kuna tofauti kati ya Guede na Fred. Watu wasitake kuwalinganisha ili kutengeneza lilifu. Hapana, tuwe tu wa kweli. Guede amekuja Yanga akiwa achezi. Alikuwa na majeraha ya muda mrefu. Kwa hiyo amekuja Yanga akiwa na lack fitness. Yaani alikuwa achezi, alikuwa na timu kwanza. Timu yake ya mwisho ile iliyomwacha ilikuwa imwacha karibia miezi 6. Alikuwa tu yuko mtaani, anasema kwa alikuwa kwa ni Senegal, alikuwa ana timu. Kwa hiyo amekuja Yanga akiwa hana match fitness. Kwa hiyo amekuja kutafuta utimamu kwenye klabu ya Yanga. Kwa hiyo saa hizi maana yake ni kama anaanza kurecover, kurudi katika ubora ambao alikuwa nayo misimu miwili nyuma iliyopita. Unaelewa eh? Lakini Fred funga funga ametokea kwenye ligi ambayo katika mechi 14 nafikiri alikuwa na magoli 10. Ndio alikuwa na yuko moto. Sawa, kwa hiyo tutegemea akifika sio tena wakuja kusubiri, na hasa kwa timu kama ya Simba. Kwa hiyo kwa kasi yake maana yake Fred amefeli mpaka sasa hizi. Sio, unaelewa?
Ili Fred pale alipofikia anachokifanya.
Amefeli. Lakini kwa upande wa Guede ameimprove. Naomba hapa nieleweke yani. Yaani tuongee mpira kisoka kwamba yani ameimprove kwa sababu amekaa muda mrefu bila kucheza. Amekaa, ameanza kuingia toka ukiangalia kwenye klabu ya Yanga dakika 5, dakika ngapi, dakika ngapi ameenda. Kwa hiyo ndio kama gari limeanza kuwaka. Lakini kwa upande wa Fred bado ukikompare alichokifanya na hapa, maana yake ameflop. Ni kama ukimchukua Musonda ambaye alikuwa kule Zanaco na Musonda wa Yanga, huyo Yanga amefeli.
Huyu wa Yanga hana ubora.
Hana ubora ule, amefeli. So hakuwa kwenye ule ubora kwa sababu kule alitoka akiwa moto. Kwa tegemea kuona ule moto fanya ni ukiongezeka. Sawa, kuna factors za ligi tofauti, kuzoea mazingira, lakini kuna vitu angeweza kuvionyesha. Kwa hiyo mimi ukiniambia leo hii deal la Musonda nitakwambia lilifeli, halikufanikiwa. No matter kama amefunga magoli muhimu, lakini dili lake, namba zake as reflect na ubora ambao alikuwa nao. The same na Fred. Kwa hiyo nafikiri kwa upande wa Fred dili yake wasikompare. Wakati mwingine unaweza kuwa na watu wakawa na magoli sawa, lakini bado huyu mwingine graph yake inapanda, yeye inashuka.
Kwa hapo kwa Musonda kwamba pengine Musonda anaweza kumpisha sasa Guede.
Sasa hiyo ni management wataalamu, lakini mimi binafsi Mtazamo wangu nafikiri mpaka saa hizi Guede ana nafasi ya kuchukua.
mtazamo wenu nyinyi.
Yaani kwa sababu Musonda ukiangalia amejaribu katika nafasi mbili, amejaribu. Alimjaribu kama mshambuliaji wa kati, ikaonekana kuna vitu vina lack. Wakampeka pembeni, bado kuna vitu vina lack. Maana yake hiyo ndio performance yake. Yaani huo ndio uwezo wake. Anaweza kukuoffer energy ya kutosha, yuko much more aggressive, anajitoa, lakini kuna vitu vinakosekana kwa nafasi anayoicheza. Ndio maana walimu wamekuwa wanahangaika wakati mwingine atoke huku atoke huku, ili tu walau kutengeneza nafasi ambayo unaweza ukamcomfort na ukapata kile kilicho bora kutoka kwake. Kwa hiyo binafsi nafikiri mimi kwa malengo ambayo kama wanataka kuangalia ubingwa wa ligi yanawafaa kwamba waendelee kuchukua ubingwa, kama wakichukua watakuwa ngapi? 30 eh? Kama wanataka mabingwa 31 kwa ndani anafaa. Lakini kama una malengo ya nusu finali hapana, hawezi kuwasaidia tena.
Guede.
Musonda. Yeah, Guede anawasaidia.
Anawasaidia, ni kumpa time, hawezi kuwasaidia tena.
Musonda Umemhusisha naye hapo Fred, ukasema naye amefail, lakini nasikia kwamba pengine yeye bado safari yake kusalia Msimbazi iko pale pale. Mashabiki tunawasikia, lakini pia baadhi ya watu wanasema pengine Fred bado aendelee kupewa muda, maana anaendea ule mfumo ambao Simba wanautaka.
Kubakia kwenye klabu wakati mwingine sio bora ulionao, wakati mwingine ni aina ya mkataba uliosaini unaweza kukufanya ubakie. Watu wanapima consequence za kuvunja mkataba au kukuacha uendelee kubakia. Pengine amesaini mkataba miaka 3. Kwa hiyo ukitaka kuvunja mkataba wewe maana yake lazima umlipe. Sasa hiyo gharama ambayo ungeweza kumlipa wakati mwingine inakuwa ni mitihani kwa vilabu. Kwa hiyo unalazimika kubakia na mtu pengine mpaka pale ambako aidha utakuwa umebakia miezi 6 au umekwisha kabisa. Kwa hiyo si wakati wote mtu anabakia kwa sababu ya ubora alionao. Wakati mwingine mikataba inakuwa inabana na timu zinakuwa hazina capacity ya kuweza kurudisha ile pesa kwa wakati ili kuweza kuhakikisha kwamba ile ndoa inakuwa imekwisha kistaarabu.
Dominic, tumalizie na hili. Kuna kauli za mwalimu Miguel Gamondi tunazisikiaga sana mara baada ya kutamatika kwa michezo kadhaa ambayo anaikamilisha. Tulisikia kauli yake ile dhidi ya mchezo wa Coastal Union waliofunga bao moja, akasema kwamba hakufurahishwa na kiwango cha wachezaji wake kilichokionyesha, lakini juzi katika mchezo wake wa mwisho wa kufuzu hatua ya nusu fainali katika kombe la shirikisho la TFF tumemsikia amesema amefurahishwa kwa kiwango kikubwa pia ambacho wachezaji wake wamezidi kumuofa katika mechi ambazo anawapanga, na ilikuwa ni goli moja hivyo hivyo dhidi ya tatu dhidi ya Tabora United. Pengine unaiona matamanio ya mwalimu na kile ambacho anakipenda mwalimu kuanzia alipoanzia nusu msimu, mwanzo wa msimu alipoachiwa na mwalimu Nabi mpaka sasa hivi, ni mwalimu wa aina gani na pengine anawaofa kitu gani cha pekee zaidi ya Yanga Afrika?
Nafikiri kikubwa ambacho ameweza kufanikiwa na ambacho kinamlinda ni kiongozi. Ujue coaching ni ukiwa kocha wa mpira wa miguu maana yake lazima uwe ni zaidi ya mwalimu sana, kwa sababu una manage watu. Kwa lazima ile personality yako wakati mwingine ina matter kuliko hata mbinu ulizonazo. Yaani the way unavyoappear, the way unavyozungumza, management yako kwa wachezaji, maamuzi yako wakati mwingine ina impact kubwa kuliko elimu au vyeti ulivyo navyo. Kwa hiyo Gamondi amefanikiwa hapo. Ni mwalimu ambaye ile personality yake, ile management yake ya wachezaji ameweza kuifanya timu iweze kuwa level. Kwamba Yanga saizi haina mkubwa. Ameweza kufanya timu aimanage yeye. Anachokizungumza yeye kama manager wa timu ndio amekizungumza. Hapa kati tumeona pressure za kina Pacome nani, lakini aliweza kusimama kama mimi nakwenda kama hivi. Angekuwa mwalimu mwingine angecheza kwa zile mechi, lakini akasema hapana. Kwa hiyo ile inaingia paka kwa wachezaji kwamba mwalimu huyu sawa, una talents, una uwezo mkubwa, lakini wewe sio timu. Timu inatengenezwa na watu 15 ambao wanaanza kwa kikosi cha kwanza wale na ambao wako bench, ndio timu ambayo inakuwa inatengenezwa pale. Kwa hiyo ukikosekana, kuna mtu mwingine anaweza akaja akalikava nafasi yako. Kwa hiyo ametengeneza hiyo hali kwa upande wa Yanga, ndio maana hapa katikati pamoja na kutokuwa na nyota yake kutegemewa bado walipata matokeo. Unaona, tofauti na wengi ambao walikuwa wanafikiria. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo ameweza kuadi ni kuwa na hiyo management skills ambayo iko nayo kwenye klabu yake na kuweza kuimanage yeye kwa 100%. Hiyo ni silaha kubwa ambayo uko nayo. Kuna kipindi Mwalimu Nabi alikuwa anakosa maamuzi kwa baadhi ya wachezaji, na ukishafikia hatua hiyo manake inakuwa ni ngumu kuweza kuiunganisha timu ikawa ina kitu kimoja. Kwa hiyo jambo la kwanza ni hilo. Lakini jambo la pili, amefanikiwa kuifanya timu ikawa ina physique ya kutosha, ule uwiano wa fitness level ya wachezaji. Ukiangalia wachezaji wote wa Yanga level yao ya utimamu inafanana, anayeingia na anayetoka. Utofauti unakuja tu kwenye maarifa ya ziada, kwamba akiingia Kibwana, akiingia na Yao Kouassi, kwa maana ile fitness level unayoona ipo ni sawa sawa. Utofauti utakuja tu kwa mwingine pengine ana tabia za ushambuliaji akiwa anama kwenye eneo, ana labda anaweza kuassist, lakini ile basic majukumu ya msingi ya ulinzi kwa maana ya kasi, kila kitu anafanya pamoja na katika ubora unaofanana. Kwa hiyo iko nacho ameweza kukifanikisha kwenye klabu yake. Na lingine kubwa, amefanikiwa kuifanya timu itamani kushinda magoli mengi kila wakati. Yaani ukiwaangalia Yanga ni timu ambayo inacheza dakika zote 90 kutafuta matokeo. Huko nyuma tulikuwa tunaona Yanga wakipata goli moja, magoli mawili wanafunga, mechi imeisha, wanaondoka. Kwa hiyo ile inaanzia kwenye uwanja wa mazoezi. Ile inaanzia na mtizamo wa mwalimu. Sasa unaona Man City, Pep ndio anapenda. Yaani ana goli 5 bado anasimama anapiga kelele. Yaani 5 bila. Lakini walimu wengine akiwa na goli 3 anakaa chini, anaanza kuandika, angalia tena mechi. Kwa hiyo wachezaji nao wanaangalia ile kitu. Lakini Pep ana goli 5 bado anasimama, bado anapiga chupa. Maana yake kwamba mwalimu anataka tuendelee kupambana. Kwa hiyo mwalimu Gamondi amekuwa nayo kitu, lakini pia kuwa muwazi.
Timu ikifanya vizuri unaona ana awadi, ikifanya vibaya anasema. Na kwa nafikiri hayo ndio ambayo ameweza kuja kuyaongezea kwa upande wa Yanga na kufanya timu endelee kuwa moja huku akifanikiwa kupata matokeo anayoyapata.
Sawa bwana, mimi kuna hii moja bwana nimeshindwa kuivumilia. Nataka tumalize hapa. Namuona engineer anazidi kupanda ndege, anazidi wenyewe anasema ameingia tayari sokoni kwa ajili ya kutafuta vyuma vya kuvitua Young Africa. Ni sajili nyepesi ama sajili ngumu ambazo anahitajika azifanye msimu?
Katika msimu ambao nafikiri atakuwa na wakati mgumu, rafiki yangu ndugu yangu, ni kipindi hiki.
Kwa nini?
Sababu ujue Yanga kwenye kila msimu imekuwa ikipanda. Tokea msimu ambao waliweza kuchukua bingwa wa kwanza baada ya kutoka kwa Simba. Msimu wa kwanza wamepanda. Sawa, msimu wa pili wakafika finali ya kombe la shirikisho. Msimu wa tatu huu wamefika robo finali ikiwa hawajawahi kufika kwa muda mrefu uliopita. Kwa hiyo matamanio ya wengi ni kuona msimu unaokuja wakifika nusu.
Amesema kushiriki kombe la vilabu.
Aiwa, maana ndio mpaka ufike nusu finali au finali ndio uweze kwenda kule. Kwa hiyo unaona sasa, kwa hiyo matarajio ya Yanga leo hii sio tena kuona unachukua sio FA, sio ligi, sio ngawa, wanawaza mbali. Kwa hiyo unapowaza kufika nusu finali, kufika finali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika au kombe la EFL, maana yake sio tu kuwaza, ni lazima uwe una resources ambazo zinakufanya uweze kufulfill hayo malengo. Kwa hiyo kama leo ulikuwa na akina Azizi, wakina Yokwaso, wakina Pacome, umeshindwa kufika. Kwa hiyo kesho unatakiwa uwe na kina nani ili uweze kufika. Kwa hiyo ni lazima uingie ufanye usajili mkubwa, na usajili mkubwa sio tu kwa kuweza kuona unaendana na pesa, lakini sio pesa tu pia, lakini pia unaendana na uwezo wa kuweza kujua huyu mkubwa nitakaye msajili anaweza kuja kufiti. Kwa hiyo nafikiri ni kipindi ambacho yupo kwenye wakati mgumu, kwa sababu hii ni kama kamari tunajua. Yaani kwenye kipindi cha usajili ni kamari, unaweza kumuona mtu alikuwa na namba nzuri akaja kwako akashindwa kudeliver. Kwa hiyo nafikiri ndio maana ameanza mapema, yupo kwenye pressure kubwa, kwa sababu lazima wana Yanga wanasubiria kuweza kuona kama Yanga ya msimu huu iko hivi, je, Yanga ya msimu ujao itakwenda kuwaje na itafikia wapi? Kwa hiyo pressure haitakuwa tena kwenye siku.